Kelele nyingi lakini sauti nyingi pia zimekuwa zikisikika kwa habari ya Clatous Chama, lakini pia kwa habari ya Deo Kanda. Na leo nina habari ambayo inamhusisha Clatous Chama lakini pia inamhusisha Deo Kanda. Nikualike sana mwanamichezo, karibu tena. Hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo lakini pia zile habari za kiburudani. Cha muhimu na cha msingi ni wewe kuweza kusubscribe lakini pia kuweza kugusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu zote ambazo tunaweza kuzisogeza kwako. Na kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi bado una nafasi kubwa ya kuweza kufanya hivyo ili uendelee kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Na nikuahidi wewe ambaye ulituma komenti yako, basi nami nitaisoma moja kwa moja kwenye habari hii ambayo ninakusogezea kwa siku hii ya leo. Na miongoni mwa habari ambazo niko nazo, kama nilivyokujuza awali, nina habari ambayo inamhusisha Deo Kanda, ikiwa kwamba Kanda basi ameweza kuzungumzwa ama ameweza kutajwa mara nyingi kwamba huenda akasajiliwa na timu ya Young Africa, na kwa sasa tunaona kwamba ameweza kupatiwa mkataba wa miaka 2. Lakini pia tuna habari ambayo inamhusisha Clatous Chama, naye pia amekuwa akihusishwa mara kwa mara na timu ya Young Africa. Na ikumbukwe tu hivi juzi kiongozi mmoja wa timu ya Yanga, na huyu si mwingine bali ni Mwakalebela, aliweza kuzungumza na kusema kwamba tayari amekwisha kufanya mazungumzo na Clatous Chama, jambo ambalo baadaye aliweza kukanusha na kuweza kusema kwamba ni utani. Lakini pia watani wao hawakuchukulia kama ni utani, badala yake waliweza kutoa taarifa kwa TFF, na bado tunaendelea kusubiri tuone TFF itaamua kufanya jambo gani dhidi ya kauli hiyo ambayo ilikwisha tayari kutolewa na kiongozi huyo wa Young Africa. Na leo hii nina habari hii ambayo inamzungumzia pia Chama. Basi tuanze na habari hii ambayo inamzungumzia Deo Kanda, ikiwa ni siku chache baada ya tetesi hizo, Simba nao wamefungua macho, wamekuwa wajanja kwelikweli na wameweza kumwahi mtupiaji huyo ambaye alikuwa akiwindwa sana na timu ya Young Africa, na imeelezwa kwamba uongozi wa Simba kwa sasa umeamua kuweza kumalizana na mchezaji huyo Deo Kanda ambaye alikuwa kwenye hesabu ya kutua ndani ya Yanga kwa msimu ujao. Lakini Kanda ambaye alitua Bongo akitokea nchini Kongo kwa mkopo wa muda wa mwaka mmoja, ambapo msimu umemeguka ama ukimeguka naye dili lake linakuwa limemeguka, ameweza kuongezewa dili jingine, na kwa sasa habari zinaeleza kuwa kutokana na mchango wake kuwa mkubwa na kuonekana akifanya vizuri zaidi uwanjani, ameweza kuongezewa kandarasi ya miaka 2 ili aweze kubaki ndani ya timu ya Simba Sports Club na aweze kuendelea kuihudumia timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Lakini sasa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, yeye alipofuata aweze kuzungumziwa swala hilo, alisema hayuko tayari ama hawezi kuweka wazi kwa sasa kwa sababu bado muda wa kuyasema hayo haujafika. Na ikumbukwe tu siku chache zilizopita Senzo Mazingisa aliweza kuzungumza na kusema kwamba kwa sasa inabidi tu watu wawe watazamaji wa mambo mazuri ambayo tayari Simba imekwisha kuyawekea mipango, na tayari tunaona mpango mmojawapo ni huo wa kuweza kumpa kandarasi Deo Kanda ya miaka 2 aweze kuendelea kuihudumia timu ya Simba Sports Club. Lakini ikumbukwe Kanda kwa sasa ameweza kufunga mabao 7 ndani ya timu ya Simba Sports Club. Lakini pia ikumbukwe kwamba kwa sasa timu hiyo ya Simba Sports Club inaongoza ligi, ingawa ligi kwa sasa imeweza kuzuiliwa kidogo kwa ajili ya kuweza kupisha corona, na kwa sasa timu hiyo inaongoza ikiwa imefunga jumla ya mabao 63. Tukiachana na habari hiyo inayomhusisha Deo Kanda baada ya kupewa kandarasi yake ya miaka 2, pale basi Jangwani wameweza kunyamaza kwa ajili ya kuweza kushuhudia kama vile Senzo Mazingisa alivyoweza kuambia kwamba watulie, mambo mazuri yanakuja, lakini pia wawe watazamaji wazuri wa kutizama vitu vizuri. Basi tuachane na habari hiyo na tuelekee kwenye habari inayomhusisha Clatous Chama, ikiwa ni siku chache tu baada ya Clatous Chama kuweza kuhusishwa na tetesi zile za kuweza kusajiliwa ama kuzungumza na baadhi ya viongozi wa timu ya Young Africa ili aweze kusajiliwa pale. Basi leo hii kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka dhidi ya mchezaji huyo ambaye mpaka sasa anakipiga katika timu ya Simba Sports Club, na juzi timu hiyo iliweza kudhihirisha ama iliweza kubainisha kwamba bado wana mkataba mrefu na mchezaji huyo ambaye ni Mzambia ama anayetokea katika nchi ya Zambia. Sasa kikubwa ambacho kimejiri kwa habari ya Clatous Chama, tukiachana na matetesi yote makubwa ambayo yameweza kutajwa siku kadhaa hapo nyuma kwenye mitandao ya kijamii, mpaka jambo hilo likamfanya Chama na yeye aweze kuzungumza. Na habari hiyo, mtazamaji, niliweza kukuletea moja kwa moja hapa Zoomer Online TV. Akasema kwamba mitandao ya kijamii inamzushia mambo mengi na yeye kwa sasa hawezi kusikiliza mitandao ya kijamii kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kuposti jambo ambalo anataka kuliposti, ila yeye mpaka sasa akaweza kudhibitisha kwamba ana mkataba na Simba wa miaka 2 ambao utaisha 2021. Basi leo hii kuna jambo jipya ambalo limeweza kuzuka. Sasa jambo hilo ni lipi? Ni hili hapa kwamba kitendo cha kiungo huyo wa Simba Clatous Chama kuweza kuwafunga Nkana na kuwatoa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, bado tukio hilo linaweza kuwatesa zaidi mashabiki nchini Zambia, ambako kwa sasa ndipo ambapo mchezaji huyo wa timu ya Simba Sports Club ama Clatous Chama alipo kwa sasa. Ikumbukwe kwamba siku chache zilizopita Clatous Chama aliweza kuonekana akiwa amerekodi klipu yake akiwa na chati, ile live chati ambayo imekuwa ni utaratibu wa wachezaji wa Simba ama wale watumishi wa Simba kuweza kuwa nayo. Pale alipoulizwa swali la mambo gani anayafurahia zaidi, aliweza kutaja pia baadhi ya magoli ambayo aliweza kuifunga Nkana, ikiwa ni goli mojawapo pia ambalo anasema hatolisahau. Basi hali hiyo imeweza kufanya mchezaji huyo aonekane kama uzalendo kwake hakuna, lakini pia aweze kuonekana ni msaliti wa timu ambayo inatokea nyumbani. Hivyo baadhi ya mashabiki wa Nkana wameweza kuonekana ama kuonyesha wazi kuweza kuchukizwa na tukio hilo ambalo bila kujali kwamba amekuwa akitekeleza majukumu yake anapokuwa na timu ya Simba Sports Club. Mashabiki wamesahau kwamba Clatous Chama kwa wakati huu alipokuwa akicheza basi alikuwa ni mchezaji halali aliyesajiliwa na timu ya Simba Sports Club. Chama ambaye ni raia wa Zambia ambako timu hiyo ilipo, mashabiki wake wamekuwa wakimnanga katika mitandao yake ya kijamii baada ya kuweka video ya kuzungumzia bao hilo ambalo anadai mpaka sasa linamfurahisha zaidi na akilikumbuka anafurahi zaidi. Pamoja na wapenzi wengi wa soka kumuunga mkono, mashabiki wa Nkana wanamueleza wazi kuwa kitendo cha kutaja bao hilo inatokana na Chama kuichukia timu hiyo kwa sababu aliwahi kuichezea katika ligi ya Zambia. Hivi karibuni Chama aliweka video katika Instagram na kutaja mabao yake matatu makali yakiwemo aliyofunga Sevilla ya Hispania mwaka jana katika mchezo wa kirafiki waliofungwa goli 5-4 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia lingine ni lile ambalo alifunga AC Vita katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika wakati Simba ilipopata ushindi wa mabao 2-1 uwanja wa Taifa na kutinga robo fainali. Na goli lingine ni hilo ambalo aliweza kuifunga timu ya Nkana na anaizungumzia mpaka sasa, jambo ambalo linawapa hasira zaidi mashabiki ambao wako pale nchini kwake ama nyumbani kwao kule Zambia na kumuita kwamba ni msaliti. Hiyo ni habari ambayo inamhusisha Chama. Naomba kwa uchache sana niweze kupitia baadhi ya komenti za wadau wetu ambazo wameweza kuzituma kwenye stori zetu mbalimbali. Tuna mtu anaitwa Yusufu. Yusufu anasema tunamhitaji Juko na Kotei na Nicolaus Gian, warudisheni jamani. Asante sana, wewe umeweza kuposti kwa habari ya baada ya Okwi kusemekana kwamba anarudi Simba. Lakini pia nikushukuru Frida Minga, wewe unasema safi, Okwi njoo Simba hadi ustafu. Asante sana. Lakini pia nikushukuru Fadhili S na Mika, wewe unasema umeandika kwa kifupi kabisa, lakini komenti yako ni nzuri kabisa, umeandika tu hapo good. Asante sana, nikushukuru sana pia kwa kuweza kutuma komenti yako. Basi endelea kutuma komenti yako, nami mtazamaji wa Zoomer Online TV nitakuwa nazipitia ama nazisoma moja kwa moja, na kama hujaisikia komenti yako katika story hii, basi jua kwamba komenti yako inakuja kwenye story ambayo inafuata. Lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi ni kuombe tu kwa moyo wa dhati sana uweze kugusa subscribe, lakini pia uweze kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu muhimu na taarifa zetu nzuri zaidi ambazo tunaziweka kila wakati. Nikushukuru sana, nikutakia afya njema, lakini kubwa zaidi endelea kujilinda dhidi ya corona, lakini pia jali maisha ya wengine, jali maisha yako mwenyewe, chukua tahadhari, fuata zile kanuni ambazo pia zinashauriwa na wataalamu wa afya. Nikushukuru sana kwa muda wako, ila usisahau pia kumwambia jirani yako aweze kusubscribe, lakini pia ukiwiwa zaidi unaweza ukaendelea kushare, lakini pia unaweza ukalike, mambo yakawa ni mazuri zaidi. Asante, kuwa na wakati mwema.